MKC Media.
Okay, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa MKC Media? Bana, mimi ni Francis, nyuma ya kamera ni Isa. Bana, leo tupo mazingira fulani amazing ambayo labda sitaki kukuambia kabla ya safari, ambako labda tumekuja hapa na Blaza, tutakwenda kupiga mastori, lakini pia utamtambua kwamba yeye ni nani na mengineyo mengi kabisa utakwenda kumjua katika siku ya leo. Lakini kwa kweli ambaye labda ni mfuatiliaji wa MKC Media bana, fanya kusubscribe, like, comment na kushare ili uwe wa kwanza kabisa kwa update news zetu popote pale ulipo. Kaka, mambo vipi?
Safi.
Mambo yanaenda?
Hakika.
Nakuita nani?
Mimi niite Vogo Classic.
Okay, bana Vocal Classic bana, kwanza shukrani sana kwa kukuta mazingira ya ofisini kwako. Okay, tunatamani pia ujulishe watazamaji wa MKC Media labda wewe ni nani na unajishughulisha na mambo gani labda.
Mimi ni mwanaharakati, mfanyabiashara, kijana mpambanaji ambaye anajituma kuwavisha wengine.
Okay.
Yeah.
Okay, bana, kijana wetu mpambanaji ambaye labda kwa namna moja anajituma kwa ajili ya kuvisha watu au kwa namna moja mwanamitindo wetu. Bana, kwanza tukizungumzia swala la biashara ambako tumekukuta hapa ofisini kwako, tunatamani tujue kwanza biashara hii hapa ulianza lini?
Mi na muda biashara hii sio kwamba imeanza siku hizi, hapana. Toka kitambo nafanya kazi hii. Mwanzo nilikuwa nafanya juu kule hospitalini Sema sasa hivi nimeboresha mazingira nikaona niweke na huko.
Okay.
So unajua kila sehemu inabidi tuweke ofisi.
Okay.
Kwa hiyo tunajikita kila sehemu. Yeah.
Okay, pamoja na hivyo labda tunatamani tujue, maana kwenye mazingira yetu kuna vijana wengi ambao hawajihusishi na jambo lolote lile, hawapo bize kabisa na wanakosa kazi. Lakini kwako wewe umeanzisha mbinu ya kufanya biashara, labda ilikuwaje kuwaje kwanza?
Kwanza cha kuwashauri vijana, kushauri vijana rika langu tuseme, maana kuna matabaka matatu ya vijana ambao kuna watoto ambao si vijana ambao kidogo tushaanza miaka 18 kuendelea na kuna wazee. Kwa rika langu ni washauri kwamba tuzidi kupambana. Mimi najisifu sana au familia yangu naweza kusema inajisifu kuwa na mimi kwa sababu mimi ni mpambanaji bro. Najitahidi kila siku, yani kila napoamka niwaze kitu kipya, nijue nafanya nini. Ndio maana umeona duka lipo hapa na nazidi kuwavalisha wenzangu, nazidi kuwa motivate waweze kufanya kazi ya wasikae tu. Pesa natafutwa bado ukiwa kijana. Yeah.
Okay, labda ni kitu gani ambacho labda kimekuvutia sana ukaja ukajitika kwenye biashara ya mwanamitindo kwa namna ya kuvisha vijana wengine?
Mwanzo nilikuwepo natamani kuishi maisha kama haya, japokuwa sijajipata kivile, ila mwanzo nilikuwepo natamani sana kuishi kama vijana sasa hivi. Yeah, kwa hiyo nilikaa chini nikafikiria, sio mimi mwenyewe, unajua kwenye utafutaji lazima upate watu wengine ambao kidogo watakushauri. Yeah, kwa hiyo nilikaa chini na wenzangu kwa nafikiria hapa kambini vijana wanajibezi sana na fashion. Kwa hiyo tunafanya nini ili mradi tuweze kuwabadilisha. Yeah, tukaja na swala la Mtumba Company. Yeah, tulikuwepo na wanangu Feko. Kwa hiyo tukawa tumekaa chini tukasema tunafanyaje ili mradi kuwashawishi, tukaweza kuwaletea bwanga zile za mtumba. Kidogo soko lilikuwepo sio kama sasa hivi kwamba tunakaa madukani watu wanatufuata, tulibidi tuwawekee kabisa, tumeweka henga barabarani, kitu ambacho hakipo. Zamani watu walikuwa nafikiri kwamba henga lazima ikae ndani tu dukani. Tunapozungumzia henga ni kama chuma hizi hapa. Kwa hiyo tukawa tumekaa chini tukasema tunatoaje kwenye mfumo ule ule wa kizamani kwamba lazima waende dukani wapate vitu ambavyo vinanyooka. Tukasema ngoja tuwaletee mtumba. Tukawa tumebuni kwa sababu tuliweka henga nje, watu walikuwa nafikiri labda vijana wanafikiri nini, kama wametuona kama machizi hivi, lakini mwisho wa siku wengi wakawa wameiga. Sababu kwenye kuiga lazima kuna ambao atafeli na ambao alianza lazima wataendelea. Ndio mpaka sasa hivi tupo hapa. Yeah.
Okay, labda katika kujihusisha na shughuli hizi ambazo labda unafanya za nguo, labda ni unafanya peke yako au labda unafanya timu?
Kwa sasa hivi nafanya peke yangu. Zamani ndo tulikuwepo tuna share, lakini sasa hivi tukija share kule juu ofisini yangu, tukija hapa pia ofisini yangu. Kwa hiyo sishirikiani na mtu yoyote, nafanya vitu vyangu kama mimi mwenyewe ninavyofanya. Yes.
Okay, lakini pia tunatamani labda tujue, pamoja na ofisi zako umesema ni masuala mara nyingi ya mitumba ipo. Okay, labda ni mitumba ya aina gani ambayo labda umejitika, ya kike, ya kiume, na inahusisha wazee pia au vipi?
Mimi nadili kote kote bro, huwezi amini. Sio kwamba naleta masuala ya sijui na jibe sana kwenye masuala ya wanawake au wanaume, hamna, mimi naenda kote kote. Ndio maana ukija kwenye duka langu mwenyewe unaona vitu vikali hivi hapa, na kidogo nilikuwepo nishaenda kwa order hivi ishachukuliwa, kwa sababu mimi nauza mpaka online. Ya vitu vikali hivi Pesi zipo za moto, kuna masuruali yale mabwanga, kuna suruali size ambayo ni boyfriend jeans na jeans za kawaida, jeans za Kichina. Ushaona? Mfano tukija hapa ukiangalia hili pensi hili sema lishachukuliwa hili maana nauza online.
Okay.
Ukiangalia wewe mwenyewe unaona jinsi lilivyo linaenda ya.
Limekaa limeng'aa.
Ukija kwenye hili nalo, kwa hiyo mimi nabuni vitu tofauti tofauti. Kuna haya ambayo kidogo yashaprintiwa, kidogo ni matisheti hivyo hivyo.
Okay.
Uangalia mwenyewe hapa. Hii ni mtumba bro, sio fashion. Huwezi amini mimi naleta mawe brother, naleta madini. Hii hapa mtumba ukiangalia. Kwa hiyo hizi tayari zishachukuliwa naweza kusema, maana mimi nauza online.
Okay.
Tuna group ambayo tunatuma tuma group langu ambalo linaitwa Kizazi Chetu.
Okay.
Kizazi Chetu, kwa hiyo nakuwa natuma mle kila siku badili, kila siku badili. Kwa hiyo watu wakiona hizi mali lazima nitafute. Kwa hiyo wengine wanakuwa wanauza online, brother niwekee hiyo, ndo kama hizi ambazo umeziona hapa. Kwa hiyo kuna vitu fulani inabidi utengeneze wenyewe mazingira yako, ili mradi hata watu wakija wanajua kweli huyu kijana ni mpambanaji. Sio unakuwa unakaa bro, biashara sasa hivi inapromotiwa. Kwa hiyo inabidi mimi lengo langu sasa zaidi tuwatoe kwenye yale maswala yaje kwenye kizazi chetu sababu tunakiita.
Okay, na labda ni rika gani ambao labda ni wateja wako sana kwenye kazi ambayo unakwenda kuifanya?
Nisiwe mnafiki. Watu wazima ambao naweza kusema wazee wakifika hapa huwa wanatushauri sana, useme wananishauri sana kwamba inabidi ulete vitu ambavyo kidogo hata na sitavaa.
Okay.
Hasa ukija kuangalia zamani hivi ndio vitu vyao ambavyo walikuwa wanavivaa, lakini sasa hivi vijana ndio wanajibezi navyo sana. Kwa hiyo tunakuwa tunapata changamoto sana kwa wazee. Mara utasikia mimi nilikuwa natafuta zile kotikoti zile masuti. Sasa hivi huwezi ukazileta bro, zile ni za wana mitindo, mtu anashika anaenda anachukua anaenda kushika picha, maswala yanaenda. Kwa hiyo sasa hivi mimi naleta jinsi ambazo zamani ndo zilikuwa zinavalika, lakini sasa hivi kwa mzee ni ngumu sana kuzivaa.
Okay.
Kwa hiyo ndo inakuwa kidogo ni changamoto. Kwa hiyo naweza nikasema watu ambao wanajibase sana na mimi ni vijana wa rika yangu na ambao kidogo wananizidi umri kidogo, labda miaka 30 kushuka, lakini kwa 25 kuja hivi bro, na kanyaga.
Inakuwa ni jao.
Ja, uwezo ukatoka ukifika hapa.
Okay, labda pia tunatamani tujue, tumesikia moja ya ofisi yako ipo pale JN. Okay, lakini pia nyingine ndio hii hapa ambapo tumekufuata. Kwa wale ambao labda wafahamu mazingira ya hapa na pia wanatamani siku moja waje watembelee kulingana na vitu vikali unavyouza, labda ungewapa anwani.
Kwa huku tunapatikana zone ya 10, ndo ofisi yangu ilipo zone ya 10. Seme address ambayo inafahamika zaidi zone ya 10, S ya 6 ndio hiki kijiji ya.
Okay.
Karibu na matenki tu, kama unaelekea shuleni, shule ya msingi Sifa pale. Ukifika tu utaona mdoli kwa nje.
Okay.
Yeah.
Okay bana, lakini pia tunatamani tujue labda kwa umesema kuna group, kuna mtu lakini pia anatamani kuingia kwenye group, labda pia unaweza kumpa mawasiliano ili akufuate aingie kwenye group hapo, anaona ni aina gani ya mitindo ambayo labda unaachia siku kwa siku.
Ya, ni kweli unajua sasa hivi biashara inaenda online kama nilivyoongea mwanzo, lakini ili watu labda ukitaka kujiunga kwenye group langu unaweza ukanitafuta WhatsApp kwa namba zangu za simu ambao ni 074 49 42 78 moja mwisho.
Okay.
Ya, hiyo ndo namba yangu ambayo inapatikana kawaida. WhatsApp ni hiyo hiyo brother, mimi yani mimi waga sina namba nyingine tofauti na hiyo.
Okay, na vipi kulingana na changamoto ambazo labda ushawahi kuzipitia kwenye kazi ambayo labda unakwenda kuifanya?
Changamoto kwa hapa kwetu zipo hasa nianze, mtanisamee lakini wateja wangu, nianze kwa changamoto kiupande wa wasanii. Unajua kuna baadhi ya wasanii ambao tunawavisha hapa kwetu kambini, kwa hiyo inakuwa tunapata shida sana. Yeah. Mfano msanii inaweza kafikia stage anataka labda ashuti video. Ashuti video kwa anakuwa anatupatia changamoto sisi, unakuta labda anashuti kesho anataka apate leo mzigo.
Okay.
Afu anakutumia sample, oh brother mimi nahitaji sample vipi una t-shirt tuseme labda una t-shirt ya kijani nyeusi ambayo inakaa kama hivi, sijui nahitaji pesa ya aina hii maana na shoot. Kwa hiyo unakuta wanatupatia changamoto sana kiasi kwamba wangekuwa wanaleta kazi zao mapema, bana mimi na shoot wiki ijayo nilikuwa nahitaji kazi kama hizi. Kwa hiyo kidogo tungekuwa tunaenda chapu, yani tunaenda na muda. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili inakuja kwa kwetu vijana sasa ambao ni wateja wangu. Unakuta kijana anakuja anahitaji nguo, labda mshamalizana mpaka online sasa. Bana mimi naacha nusu ya hela hii hapa nifadhie hivyo. Akija anakuwa anabadilisha, labda ashapata issue zingine, akija hapa sikia blaza unasikia mi Naona tufanye kwa wakati mwingine. Kwa lazima amrudishie bidhaa yake au na mimi aniachie bidhaa yangu, inakuwa iko hivyo. Ndio changamoto ambazo nazipata. Na changamoto nyingine ni wanawake, so mabinti binti hao. Kwa wanakuja na kuperemba peremba. Kwa usipokuwa makini blaza, unaweza ukaisha. Kwa inabidi usimame kwenye msimamo wako ili mradi kazi yako iendelee. Naweza kusema ndio changamoto hizo.
Okay, na vipi labda kwenye kazi hiyo hujawahi kukutana na mtu ambaye labda alikukatisha tamaa na ulifanyaje ili kurudi kwenye mfumo?
Kwanza upande wa familia ya, unajua sisi ni vijana ambao kidogo tunakuwa tunajitupatupa huku na huku, ndio maana kutubahatisha sana hapa ni nadra sana, kwa sababu mimi nafanya vitu kwa akili yangu, sihusishi familia. Kwa hiyo nakuwa naangalia hapa kidogo, nikijitupa nje nikawa nimepata kiasi chochote kile, nawaza nafanya nini. Kwa hiyo ukija kufanya kitu ambacho familia haipendi, kwa hiyo lazima watasema sana, we vipi unaharibu hela sijui nini na nini, wewe unakuwa ipo hivyo. Hata ninavyofanya hivi vitu kwa mimi nakuwa nafanya kwa akili yangu mimi mwenyewe, bana mimi nafanya. Kwa hiyo nikija kufanya, familia ikija kuona ndo anakuja kusema, ah, kumbe alikuwa anamaanisha. Ya, kwa hiyo naweza kusema familia hasa zaidi ndo kuliko kutupatia motisha na kwa tuvunja yao. Ya, sio familia zote blaza. Familia yangu naweza nikasema kiupande wangu mimi, familia. Sio marafiki wala nini, familia. Kwa mimi nakuwa nafanya kitu kwamba siwahusishi. Nikifanya nakuja kuamini, ah, kumbe mtoto alikuwa na wazo hapo.
Yes.
Wanaanza sasa kunisupport. Yeah.
Okay, lakini pia kulingana na hapo ambako labda support imefika, kuna taasisi au kuna mtu ambaye labda ishawahi kukusupport mpaka umefikia kwenye mafanikio haya ambayo mpaka umefika sasa hivi?
Kiukweli sio mnafiki, sina support yoyote ile kwamba kuna mtu labda aliweza kunichangia kiasi chochote cha pesa, niwe tu muwazi. Yeah. Mimi nimeanza hii kazi bro, kwa mimi nimeanza na mtaji mdogo sana. Mpaka nimefikia hapa nimekuwa na ofisi mbili ambayo moja iko kule juu ambako nilisema ipo Jean Evo kwa juu kule na hii hapa. Kwa nimeanza mimi mwenyewe kwa nguvu zangu mimi mwenyewe, na kiasi ambacho mimi nimekifanya mpaka umeona hivi ni pesa zangu mwenyewe. Sina support yoyote, sijui upande wa washikaji ambao kwa mbele huko hamna. Mimi nafanya mpaka wengine hawezi kuamini bro, sasa hivi nawatumia nguo huko. Wanachukua huko, wanasema oh, mimi nahitaji hii, mpaka naenda kwa postia huko, kwa kazi inaenda. Yeah.
Okay, lakini pia tunatamani tujue kwa vijana ambao labda wanatamani kujishughulisha na kazi kama yako, kuna ushauri gani ambao labda unaweza ukawaambia kabla hawajaingia kwenye shughuli kama hii?
Ushauri kwanza wajipange. Yeah, unajua mtumba unaweza kuchukulia kawaida, lakini tuseme unaweza ukaona ni biashara ambayo haina jina kivile, lakini mtaji wake ni mkubwa.
Okay.
Kwa inabidi wajipange, wasikurupuke. Wanaweza wakaanza kama mimi taratibu taratibu, lakini kwa soko la sasa hivi kidogo inabidi uelewe, unajua unadili na watu aina gani, unaleta nini. Ya, mtumba ni mwingi bro, unaweza kaamini, lakini nategemea na mtumba wako upo vipi. Ndio maana unaona maduka ni mengi hapa kambini, lakini sasa inategemea na bidhaa ambayo utaleta, quality yake, ili uweze kuteka soko.
Okay.
Yeah. Wapo wengi ambao wanafanya biashara kama hii, lakini sasa unadili na mtumba ambao unaingiza, mali ambao unazileta, je, ni zipi? Wao wanaweza wakafanya, lakini sasa mwisho wa siku akaja kufeli. Ndio ile unakuta fulani alifanya, wewe ukaja kufanya, afu ukafeli. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na chimbo zake ambazo anatoa nguo ya. Kwa hiyo ukipata chimbo ambayo kidogo inanizidi, au utaendana bro, utaendana na unaweza labda ukanizidi au mimi nikakuzidi. Kwa hiyo ni washauri kwamba wajihusishe na biashara. Kama kuna kazi nyingine ambazo wanaweza kuzifanya wazifanye. Na kama wanakuja au kuaje tushirikiane. Yeah.
Okay, labda ni wapi ambao miaka 5 ijayo ungetamani kuona biashara yako imefikia?
Sio miaka 5, naweza kusema miaka 5 ni mbali, labda miaka 2 au mwaka mmoja au hata miezi 2. Nitamani labda niwe na kiasi fulani ambacho mtu akiniona anasema huyu mtoto kweli ana madini. Yeah. Na ndani ya miaka hiyo 5 bro, nitakuwa shafika mbali, amini. Amini brother. Hautakuta mazingira kama haya tena, labda utakuwa shaboresha zaidi. Amini navyokuambia kaka.
Okay, lakini pamoja na kuwepo unauza mitumba, wewe kama vile mtu ambaye labda ni mwanamitindo, ni aina gani ya mavazi ambayo kwanza waga unapendelea sana kuvaa?
Ami pensi. Pensi mara nyingi nakaa sana kwenye singlet kama ulivyonikuta, sema sasa hivi nimeona sio vizuri kukaa, maana watu wengi wanatuangalia. Mi pensi hasa zaidi, na pensi ambazo mimi nazipendelea kuzivaa ni pensi fupi sana, unaweza kaamini, ambazo wengine wanaweza kuzitumia kama box.
Mimi navaa pesi fupi hata mtaani akiniona au shashindikana wafuta bangi nini, ambavyo vitu ambavyo mimi situmii. Amini ninachokwambia.
Okay, na unayapokeaje maneno ambayo labda ukiwa unavaa pensi ambao watu wanakuzungumzia, wewe unayapokeaje? Na kwa nini kwanza chaguo lako imekuwa ni pensi sana?
Au ukitaka kufanya kitu fanya bro, usiangalie maneno ya watu. Mimi hata wazazi mimi. Hata wazazi mimi naweza nikatoka nyumbani pale nipo kifua wazi. Afu nimevaa pesi fupi. Wewe ukitoka tu asikia we ndo nguo ambazo wenzako wanavaa kwenye kulalia, sasa wewe unatoka nazo nje.
Okay.
Mimi sisikilizi hao watu wakinisema, mimi naona ndo wanazidi kunipushi kwamba mtu mwingine anaweza kaona kisi ninavyovaa vile na mwenyewe akatamani, acha nifanye hivyo. Mwisho wa siku akakuuliza vipi hizi pesa wewe unazitoa wapi? Tayari ushapata dili, mambo yanaenda ya. Kwa kitu ambacho nakivaa kinaweza kikamshawishi mtu mwingine awe mteja wako.
Okay. Okay.
Yeah, ndio vitu ambavyo mimi nadili sasa zaidi.
Okay, bana, kwanza big up sana kwa haya machache ambayo tumekwenda kuzungumza, lakini pia tunatamani hata tusikie neno moja kulingana na bidhaa ambayo unakwenda kufanya, lakini pia na kwa wafuasi wa MKC Media wasikie neno lako moja kutoka kwako ili kabla ya kufunga kipindi chetu.
Kwanza niseme hii kazi haijaishia hapa, ndo bado tunaendelea sasa zaidi. Mimi malengo yetu, mimi waga na mshikaji wangu kama nilivyosema, nilivyomtaja Feko Amadan. Lengo letu kuu kupo ni kwamba hata watu wakihitaji nguo huko nje tuwabadilishe, tuwatoke na ule mfumo. Unajua wabembe ni wengi huko blazo, na kama wabembe ni wengi na tushakuwepo wengi, kwa inabidi tu tuende na wakati. Mfano sisi lengo letu kuu tuwabadilishe, kama hapa tushaanza kuwabadilisha, hata kule tunaweza.
Okay.
Na kitu kingine ambacho naweza kukizungumzia sasa zaidi ni kwamba kwa vijana wenzangu tuendelee kufocus.
Okay.
Yeah, tufocus, maisha ni hapa hapa, sio kwamba sasa hivi tunaona mwenyewe kila kitu kimezuilika, kwa inabidi tujitume sana. Yeah. Na Kuhusu TV ni kwamba muendelee kutusupport kama hivi, maana biashara sasa hivi inaenda mtandaoni. Mtu anaweza kataka kitu, nahitaji kitu kama hicho, kwa inabidi umfanyie delivery, umfikishie hata nyumbani. Bro, kama mimi najitoa.
Okay.
Najitoa. Kama mimi sipo namtuma mpaka mtu hapa ambaye hapo, kuna mtu anahitaji nguo mfikishie. Tunakufikishia kama hizi hapa, hizi zinaenda kwa msanii. Kwa hiyo msanii hawezi akaja hapa labda kuja kuchagua chagua nini, kwa hiyo inabidi akichagua online nampelekea, kuna jiongeza, kuna hii, kuna hii, labda atazipenda huko mbeleni. Ya, naweza nikasema hivyo.
Okay bana, big up sana kwako ambaye labda ni mfuatiliaji wa MKC Media, na sisi tumekwenda kutusikia mwanzo mpaka mwisho wa haya machache ambayo tumekwenda kuzungumza. Bana, fanya unatusupport kwa namna yote ile. Ukiona link hii bana, wasambazie wengine kwa ajili ya kukuza biashara, lakini pia na kukuza TV yetu. Bana, mimi nimekwambia naitwa Francis, nyuma ya kamera ni Isa. Bana, tukutane wakati mwingine tena. Bye bye.
MKC Media.